And in other news, Taita-Taveta County will for the first time have a spatial plan after 10 years of devolution. The governor of Taita-Taveta says the plan will be a game changer in job creation and investment, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Residents of Taita-Taveta County and especially jobless youths, in the near future, they might be getting some jobs. This is after the county government, in conjunction with other stakeholders, started conducting a spatial plan to identify some of the government land. And we'll be getting an opportunity to speak to the county governor, maybe to shed light on this particular program and how does he expect this to boost his agenda of development in this county.
Kwa kweli tumekuja hapa kwa sababu tunakuja kuzindua ile inaitwa spatial plan. Wajua spatial plan ndio inaweza elekeza mtu utafanya maendeleo wapi na wapi na wapi. Hii plan ingekuwa imetengenezwa tangu 2013, lakini bahati mbaya haikuwa imefanyika. Hata baada wananchi kunipa uongozi wa ugavana, mimi ndio nimekuwa nikizunguka kwa haya mashirika na wamekuja wengi nikiwaambia nataka, maanake nataka pesa nyingi. Hii ni plan itachukua zaidi ya 100 million. County ingekuwa ni matatizo kupata hii hela, maanake tayari ya mashirika ambayo wanachangia hiyo hela kwa kufanya hii shughuli tayari wako tayari kwa kila namna, ambapo ndio mambo mengine nilikuwa naelezea wananchi ninashindwa kuwaona haraka haraka kwa sababu kuna wafadhili wengi sana naongea nao kwa masuala tofauti tofauti. Gavana wa Makueni, mimi ndio nimesukuma mkutano utakuwa hapa, atakuwa hapa leo, na huu kwa sababu tunataka tukishakuwa na hiyo plan itakuwa ni rahisi sana hata kuwa na mfadhili ukimwambia hapa tuwazafanya, manake sasa hivi wafadhili wengi sana wamekuja wanataka kufanya investment, wengine wanataka kufungua ma industry, lakini sasa hatuna mahali pa kuwekea. Lakini with this special plan ndio itakupatia mapu yote, maanake itakuwa ni ya kisasa hii yetu, ambapo ukiangalia kaunti nyingi washafanya hii, washafanyiwa zamani, lakini hapa kwetu Taita na Taveta bahati mbaya tulikuwa tuna lag behind because hakuna mtu alikuwa anafuatilia mambo kama haya, na yeti ni mambo ya muhimu sana. Ndio unaona vijana wengi wanalia hawana makazi. Ukitaka kusukuma mtu maanaye mnaenda mnakwama, ni kwa sababu ya plans kama hizi.
Well, as you have heard, that is Taita-Taveta governor saying at least there is light at the end of the tunnel, especially now that this county government will be having a spatial plan, which will give a good environment for all investors to come to this county, which will be giving jobs to the youth and also improve the economy. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Hezron, for that update from